People, it's Alan the Wise once again. Na leo tutazungumzia mada ambayo jinsi gani ya kujifanya uweze kuonekana kijana, ngozi iwe na nuru, macho yawe na nuru, yani kiufupi uwe na nuru, ukiachana na ngozi hata yani unajua ile mtu kuona mara ya kwanza na kukupenda inaanzia na ile aura, they call it aura. I don't know in Kiswahili inaitwaje. Jinsi ya kusababisha aura yako iwe a farming aura. I don't know in Kiswahili people. And hiyo ndo mada ambayo nitataka kuizungumzia leo. Maana a lot of people been asking, watu wengi wanataka kufahamu, ila acha leo niweze kuwapa hiyo siri ya ingredient. Ingredient namba moja ni kwanza jinsi wewe unavyojiona. Mimi imenisaidia kwanza kuweza kujiamini na kujikubali kama nilivyo. Kuweza kujiamini na kujikubali kama nilivyo, hiyo ndio ilikuwa kitu cha kwanza kuweza ule ujana wangu kuweza kurudi kwa spidi na ngozi kuweza kukubali, macho kuweza kuonekana vizuri. Yani everything about me kimeweza kuwa very attractive. And pia ni kuweza kufikiria very positive kwamba hamna na kinachoweza kunifelisha. Kwa hiyo ile kuamini kwamba hakuna inachoweza kunifelisha pia imeweza kusaidia sana muone kwamba uzuri unaanzia ndani ili uweze kutoka nje. I use baby care. Mafuta nayotumia ni baby care. You feel me? And I'm always lovable, very, and I don't even have to tell you, but ni mtu ambaye ana furaha muda wote, ni mtu ambaye nafikiria very positive muda wote, najiamini, yani haijalishi nimefanya nini, I just trust myself. So inner beauty, uzuri unaanzia ndani ya moyo. Moyo wako kama ni mwema na ni mzuri, haumchukii mtu, haumuonei mtu wivu, ila unajiuliza tu jinsi gani unaweza ukapambana ili kufika ile stage. Kwa kila kitu about wewe kitabadilika automatically. Na nilianza kwa kujiamini kwamba kuacha kwanza kutumia a lot of filters kwenye kazi, kwenye videos, picha, hicho like hii video mtaiona tu like iko very perfect, very me. A lot of pictures na post is very me. You see? So rule number one, jikubali. Anzia ndani kujikubali kabla hujatoka nje. Yani kwamba huyu ndo mimi, like this is who I am. You feel my people? And hiyo mimi ilianzia kwenye story nyuma kidogo, like kuna kipindi nilishika pesa like nilikuwa naweza kuafford kwa muda ule chochote ninachokihitaji. Sasa ilivyokuja business kuanza kufeli kwa namna moja au nyingine, nikaanza kuyakataa yale maisha. Jinsi nilivyokuwa nakataa yale maisha kwamba uso uhalisia wangu, ikawa inasababisha ngozi kama vile inataka kujikimbia yani. Unajua unavyokuwa unajikataa wewe mwenyewe kwamba watu watanionaje, like you know that kind of thing. Ngozi yangu mwenyewe ikawa inanikimbia kwamba sijioni kama nimetosheleza. Kwa hiyo zile stress umeona, na ile kufikiria jinsi gani nitajifanya niweze kuonekana mtu bora kwa wengine, ikaweza kuharibu uhalisia wangu ama muonekano wangu kuanzia ndani. Kwa toka nilivyoanza kukubali madhaifu yangu, yaani nilivyoanza kukubali madhaifu yangu na kuyaona kwamba doesn't matter who I am, what matter ni yule mimi jinsi ninavyojiona ndani, yule wa mimi wa undani, kwamba kuna ile unasema kwamba huyo sio wewe, hayo ni maisha tu unayopitia. Ushapata hiyo kauli ya binadamu. Ila kumbe hata ukipata maisha, pesa, utatumia vitu vya kuweza kukwangua ngozi yako ya juu whatever, ili uweze kupata ile inner beauty. Sawa. Akati inner beauty iko kuanzia ndani, the way unajiona wewe kiundani, ndio wanaita aura. I know a lot of people know what's aura.
Sasa inabidi uweze kuigrow ile aura yako iweze kuwa more powerful, kwa sababu mtu anapomwona mtu anaweza kumpenda, cha kwanza alianza kukiona kile kitu kilichokuwa ndani yake kabla hata kuona uso vizuri. For example, unaweza kapita mtoto wa kike aka umbo lake la kawaida, sio zuri sana, ila ukaona tamani sana umuone sura yake. Kwa sababu gani? Sometimes unakuta ile aura yake aloibeba inakuwa iko very strong kuliko hata muonekano. Kwa mtu cha kwanza achoweza kuvutiwa naye ni ile aura yake. Umeona? The way alivyojikubali, the way anatembea, the way, I don't even know how to tell you in very deep ways, but hiyo ndo first thing. Cha kwanza, jikubali wewe kiundani. The more kiundani unavyojipenda ndo ule uzuri unatoka na kuweza kuonekana nje na utaanza kuattract. Bado tunarudi in law of attraction, ila in law of attraction in beauty. Sawa. Watu wengi wanazungumzia law of attraction in money, kipesa. Sasa in law of attraction in beauty way, in appearance way. Okay. Unaweza ukaingia sehemu like for example nishaingia wapi? A lot of people ndio washaweza kuingia hoteli kubwa tofauti tofauti. Ila kuna hoteli nyingine kabla hujaingia kitu cha kwanza watakuanza kukutazama the way you dress, the way you move, umeona. Energy yako ile una react vipi, you see. Ila kumbe unaweza ukaingia a 5-star hotel, sawa, ila because unajiamini, sawa. Yani sio unajiamini kwenye nguo uliovaa ama hela uliokuwa nayo maybe umeisave ya mwezi mzima, na unajiamini kwamba the way you are. Unaweza tu ukafika ukasimama ukaingia tu na hujaagiza chochote, uko busy on your phone, like mtu akikuangalia ile aura yako, the way you got an aura farming, they'll be like, huyu ni mfanyabiashara, like don't take him easily, you see. That is what I'm trying to tell you guys. So beauty starts within. Pia inabidi uwe mtu ambaye unafikiria very positive. Yaani usiwaze maswala ya kufeli kwamba anaweza kaja mtu akaniuliza vipi. A billionaire anaweza kaingia kokote na asiagize kitu na akafanya kazi zake na akatoka. Like unani na I will call you. You see, like I'll call you. What na and we're just busy. Haimaanishi siongelee kuhusu kuact. Kuact bado unakuwa umevaa costume ambayo sio ya kwako, ila yani ile inner strength, like you just unajiamini who you are, like I can enter and go anywhere, like I just believe in myself. Unaona, ukiangalia picha zangu nyingi za zamani nilikuwa natumia sana a lot of filter, ila nilivyoanza ile kukubali uhalisia wangu, picha zangu za ajabu naziposti, pindi iko nimekonda, like damn, I was mani, na nilianza kama utani kwamba I'm just posting because of kumbukumbu, like kipindi hiki najua kitapita, ila acha nikishare na binadamu wenzangu waweze kukiona kwamba life is a cycle. Umeona, you just have to face your inner demons, ambayo tuseme wale mashetani wa ndani ya nafsi yako ambao wanakunong'oneza kwamba hauko vizuri, like nguo unaovaa haijakupendeza, like damn, believe in who you are. That's the first thing, you have to believe in who you are. Okay, na pia ukiachana hivyo vitu, hivyo ndio the first thing. Kingine inachobidi uweze kukifanya is like vyakula unavyokula, what you are consuming inside your body, kwa sababu unaambiwa hata ukitaka kuweza kufikiria vizuri inabidi kuna vyakula unakula vya kuweza kufikiria vizuri, havina gharama. Msosi wa buku tu. Yes, trust. Msosi wa buku can make you look like you earn a lot of money. Cause okay, let me give you a small recipe. They call it eggplant. Eggplant, bilinganya. Chukua bilinganya. Chukua okra. Okra, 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 bamia. Ya, bamia. Nyanya. Sawa. Ndimu, tangawizi. Sawa. Hebu pika hiyo mboga.
Mara nyingi ile muda wa mchana ambao kutakuwa ushapigwa na jua au kama ukifanya mazoezi itapendeza, sawa. Hebu kula hiyo lishe, sawa, and you'll just tell me. Acha kula vyakula ambavyo vina maviungo viungo mengi. Huo ni ushauri wa bure, cha kushauri ongeza na chako, okay? But I'm here to tell you guys what's my secret plans, okay? I don't eat too much and mi ni mtu ambaye anaweza siku nyingine kala mlo mmoja tu, mlo mmoja tu, and look what a bad man can do. I'm just kind of very happy. I don't know where this happiness is coming from, but even this video I just recorded because of some people asking. Kwa sababu baadhi ya watu kuuliza. My secret plan nyingine ni kuweza kufanya mazoezi. Sawa. Kusababisha damu yangu iweze kwenda vizuri, I don't know. Sawa. And vilevi sio vitu vizuri. Sawa. I'm not telling like you have to live it just leo, ila vilevi tunavyoviconsume pia vinakuwa vina consume our auras and even our appearance, ngozi. Okay, I'll give you another one tip ambao unaweza kuwa unatumia asubuhi, like ndimu, asali, tangawizi. Ndimu, asali, tangawizi. Kwanza tangawizi inasaidia inflammation. Inflammation in Kiswahili I don't know. Inflammation inasaidia kama sikosei na mmeng'enyoaji wa chakula, digestion system, and yeah. Yeah, I think so. Yeah, those things. Hebu chukua ndimu, chukua asali, chukua tangawizi. Mix it. Alafu jitahidi unakula asubuhi. Tangawizi tafuna, usivichemshe, yani hivyo kama vilivyo tu, natural. And you will tell me what you see, okay? You tell me what you see. You know, nilichokuja kugundua pia hizi filters zikuja ndio zimekuja kusababisha tushindwe kujiamini sana, like how am I going to be seen? Like, damn, kabla hivyo vitu ulikuwa na move vipi? Sawa. Your confidence has to come within. Like mimi nilivyoanza kurekodi videos nilikuwa na act sauti, but nowadays I'm just me, the real me. I'm here with you guys telling like each and everything freely. And my routine pia mazoezi. Unajua tukija kwa wanaume huwezi kuwa attractive ingalikuwa mwili wako uko loose loose, like, na ndo maana mostly saa nyingine nafunga sili kwa sababu ya kuweza kupunguza yale mafuta mwilini, na nitaanza kutoa recipe pia damn. Okay, nitatoa pia aina ya mazoezi ambayo ya kuweza kufanya ambayo yatasababisha your body to look unique. Mara kwanza I was a bodybuilder, kunyanyua vyuma, ila nimeacha na muda kidogo. I just do homemade push-ups, pull-ups, okay, a lot of water, okay. Ila inner strength ina come within, kwa sababu unataka kujiamini, haikuanzii na pesa, kunaanzia na jinsi gani unavyojiona wewe. Yani the way you look at yourself, the way, yeah, confirmation burp, the way unajiona wewe na the way, yani the way unavyojiona wewe, kwa sababu mtu anayekutazama nje ni anakutazama kulingana na yeye anavyojiona mostly. Sawa. So sasa wewe cha kwanza hebu jione like you're perfect, cause tayari wewe uko perfect. Sawa. Kwa mtu ambaye anakuona hauko perfect, manake huyo mtu sio mtu wako. Na ndio maana huwezi leo ukamtongoza mwanamke huyu, utasema huyu sio type yangu. You see, that's what I'm trying to tell you guys. So kwa mtu ambaye anahitaji ingredients zote ambazo zinanisaidia mimi kuweza ku keep on kuonekana young, kuwa na furaha, kujiamini, confidence, just DM me and I'll give you my recipe. I'll give it to you guys. You just DM me, I'll tell you I got a lot of secrets that helped me the way I am. You see, cha kwanza binadamu inabidi uwe una think positive, okay? Inabidi uwe looking attractive, okay? And thinking positive, looking attractive, and inabidi ujiamini, sawa? Kwa sababu ukishakosa kujiamini tayari, kama sisi wanaume ushapoteza vitu vingi sana. Like wanawake ama watoto wa kike ambao sisi ndo tumekuja kuwaongoza, wanataka mtu ambaye atakuwa anajiamini, ambaye anajua huyu atanilinda, ataniprotect. Okay, the way inaanzia wapi? The way you speak. So uanze kuongea like nitakupiga, that shit doesn't make you look like unajiamini. Those are bullshit words ambazo tukiangalia wauni, I'm sorry, watu ambao uelewa wao mdogo ndio watu ambao utaona kila siku wanabishana. Ila tukiona hata ma kung fu master ni mtu ambaye unaweza kumpiga hata ngumi akarudi akakuangalia be like hajui anachokifanya. So that is what I'm trying to tell you guys. Believe in yourself very deeply. I cannot say sema kila kitu hapa, but if you need a very deep, maana hata ukinichunguza naongea ila siongei very free kutaja vyote kila kitu, because it's also my secret kind of, cause I've worked for it, I've hustled for it until I find out. Mimi nimejifanyia experiment mimi mwenyewe, like my body nimejifanyia majaribio, yani mwili wangu ulikuwa ni mwili wa majaribio. You see? So it's also my recipe, it's also my kind of secret a little, but just DM me. And cha kuambiwa ongeza na chako. Like, don't trust me 100%. Okay? Don't trust me 100%. Me so specialist. Okay? But vyote nitapokuambia ni natural foods. Ni vyakula ambavyo unavyo kila siku. Ila maybe unakosea jinsi ya kuvipika, muda wa kuvila, sawa. Uwe unafikiria vipi, sawa. Na unatazama watu wanakuona vipi. Mi nimeishi kipindi cha muda mrefu sana, utakuta natembea barabarani hata mia sina, and like I believe in myself, nigga, cause pesa ilikuja tu na aliotengeneza ni binadamu, sawa. So before money, how were we living? You have to ask yourself, okay? Mungu akuleta pesa ndio iweze kukufanya uwe unajiamini, sawa. Uwe na muonekano, sawa. Uwe unafikiria vizuri, sawa. Hiyo ni lack mindset. So change your lack mindset into a positive mindset, into a confident mindset, into a attractive mindset. And you will see how things changes. Your aura ita change, sawa. Your aura inapo change inakuwa ina attract more light. Mwanga unaanzia ndani ndo unatoka nje, ndo ngozi iweze kung'aa. Ili wewe uweze kujiamini, inaanzia within. You feel me? So ukiona ukikaa juani jua linakuchoma, bro, ni tatizo. A lot of my videos narekodiaga juani mostly. Kwa sababu gani? Inanifanya nang'aa. Na mtu akikutana na wewe barabarani like, ule mbona anang'aa sana? Kwa sababu jua kazi yake sio kunichoma, kazi yake ni kuabsorb na kureflect outside. Mwenyezi Mungu hawezi kuweka kitu ambacho kitakaa kituangamize duniani. Jinsi unavyoona ndio hivyo. So my people, be wise. Okay, think strategically and move accordingly. Okay, my people, it's Alan the Wise. Be wise, be conscious. I love you guys.